A'udhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo hii ikiwa ni siku ya Aljumaa, tumependelea tuwaleteeni kipindi kipya ambacho kipindi hichi kitakuwa kinafahamika kwa jina la Aljumaa, Aljumaatul Mubaraka. Aljumaatul Mubaraka, yani Ijumaa Mubaraka au la, au Ijumaa Karimu. Ijumaa Karimu au Ijumaa Mubaraka ni kipindi ambacho tutakuwa tukizungumza mada mbalimbali ambazo zinahusiana na siku ya Aljumaa, kuianzia siku yenyewe, mchana wa Aljumaa, usiku wa Aljumaa, baada ya zawali ya siku ya Alhamisi. Almuhimu ni kwamba ni mada ambazo zitakuwa zikizungumzia siku ya Aljumaa, ubora wake, fadhila zake, mustahabati ambazo zipo katika siku ya Aljumaa, wajibu, faraidh ambazo zinapatikana katika siku ya Aljumaa, kheri ambazo Mwenyezi Mungu ameziahidi siku ya Aljumaa na mambo mengine kemkemu. Na tumependelea kulizungumza hili kwa sababu watu wengi tumekuwa ni wenye kughafilika na siku hii ya Aljumaa. Wengi wao tunadhania kwamba siku ya Aljumaa imeishia kwenda kuswali swala ya Aljumaa tu na kumaliza basi. La, siku ya Aljumaa ina mambo mengi. Siku ya Aljumaa ina fadhila nyingi. Siku ya Aljumaa ina kheri na ubora mwingi. Vitu hivi tumependelea katika kipindi hichi ambacho tutakuwa tumekipa anuani ya Ijumaa Mubaraka au Ijumaa Karimu, iwe kila siku ya Aljumaa insha Allah, kutokana na Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha, tutakuwa tukichambua kimoja badala ya chengine. Kitu cha kwanza ni lazima tufahamu kwamba siku ya Ijumaa, kama vile katika Qur'ani ambavyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba miaka, yani miezi katika mwaka ni miezi 12. Katika miezi hiyo 12 kuna baadhi ya miezi ambayo ni bora kuliko miezi mingine. Vile vile tunapokuja kuangalia katika wiki, one week ina siku ngapi? Ina siku 7. Tukianza kuhesabu kuanzia Jumamosi mpaka tunafikia Aljumaa, yani Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tunapata siku 7. Katika hizi siku 7 kuna siku ambazo ni bora kuliko siku nyingine, ndiyo siku ya Aljumaa. Siku ya Aljumaa na usiku wake vinapambanuka kwa ubora kuliko siku nyingine. Fadhila zinazopatikana katika siku hizi ni nyingi kuliko fadhila zinazopatikana katika siku nyingine. Siku ya Aljumaa ina haki zake. Sisi inabidi haki hizo tuzifanye na tuzitekeleze. Labda leo tunapokuwa, kwa sababu ndio tumeanza kipindi chetu, tuangalie riwaya ambayo Al-Imamu Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi ameipokea. Riwaya hiyo ambayo imepokewa kutoka kwa Al-Imamu Al-Baqir, riwaya ambayo Abu Basir ndiyo ambaye ameipokea kutoka kwa Al-Imamu Al-Baqir alayhi salam. Al-Imamu Al-Baqir anasema kwamba inna Allaha ta'ala la yunadi kulla lailati jum'ati Min fawqi arshihi min awwali llaili ila akhirihi. Inapokuwa inafika usiku wa Aljumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analingana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi, analingana katika arshi yake kuanzia usiku ule wa siku ya Aljumaa mpaka mwisho wa usiku wa Aljumaa, kwa maana ya alfajiri. Mwenyezi Mungu analingana, Mwenyezi Mungu ananadi. Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala abdun mu'minun yad'uni li akhiratihi wa dunyahu qabla tulu'i lfajri liujibahu. Angalia ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hii ya Aljumaa anavyoipa ubora. Anasema, je, kuna muumini yoyote ambaye ataniomba mimi katika huu usiku wa Aljumaa kabla ya kuchomoza alfajiri, ili na mimi nimjibu, ili na mimi nimuitikie maombi yake. Ala abdun mu'minun yatubu ilayya min dhunubihi qabla tulu'i alfajri faatuba alayhi. Kuna mja yoyote, kuna muumini yoyote ambaye ana dhambi ataniomba mimi msamaha katika usiku huu wa Aljumaa kabla ya kuchomoza alfajiri, kabla ya alfajiri haijachomoza, ili na mimi nimsamehe madhambi yake. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, ala abdun mu'minun, je, ehe, kuna muumini yoyote kad qattartu alaihi rizqahu, mimi riziki yake nimeipunguza. Fayasalani ziyadata fi rizqihi qabla tului lfajri fauzidahu, akaniomba mimi nimzidishie katika riziki yake kabla ya kuchomoza alfajiri, kabla ya kuwa alfajiri imechomoza, ili na mimi nimzidishie riziki yake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kheri zote hizi amezichagua katika usiku wa Aljumaa. Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema, ala abdun mu'minun saqimun yasalani an ushfiyahu qabla tului lfajri fauafiyahu. Ehe, kuna mja yoyote ambaye ni muumini, ni mgonjwa, anaumwa, ana maradhi, katika usiku huu wa Aljumaa aniombe mimi nimponye maradhi yake, na mimi moja kwa moja mja huyo akisimama katika usiku huu wa Aljumaa akaniomba mimi, mimi ninamponya maradhi yake. Ala abdun mu'minun mahabusun maghamumun yasalani an utliqahu min habsihi wa ufarrija anhu qabla tului lfajri fautliqahu wa ukhalli sabila. Ehe, kuna mja yoyote ambaye ni mu'min, mja ambaye ni mahabus, amezuiwa, maghamum, mja ambaye ana huzni zimemjaa, amejawa na huzni, ananiomba mimi niweze kumwachia huru, atoke, aepukane na vile vizuizi, aepukane na zile huzni ambazo zimemjaa, kabla tului lfajr, kabla alfajiri haijachomoza, basi na mimi nimuache, nimuondolee vile vifungo alivyokuwa navyo, huzni zilizomjaa, mimi nimpatie faraja, nimpe faraja kutokuepukana na zile huzni ambazo zimemjaa. Yuko wapi mja huyo? Mwenyezi Mungu anasema hivyo kwa maana ya kuwa anamtafuta mja huyo, lakini wapi? Wote wamelala, tumeghafilika. Usiku wa Aljumaa tumelala, tumejisahau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kwa kusema, Ala abdun mu'min, je, kuna mja ambaye ni mu'min? Kuna mu'min yoyote madhulumun, mwenye kudhulumiwa? Yasalani an akhudha bidhulamatihi, ananiomba mimi zile dhulma alizodhulumiwa mimi niweze kumlipa, mimi niweze kumwadhibu yule aliyemdhulumu, yule mtu aliyemdhulumu mimi niweze kumpa kile kinachomstahiki. Je, yuko wapi mja huyo katika usiku huu wa Aljumaa? Yuko wapi? Tena nifanye hivyo, ana akhudha bidhulamatihi qabla tului lfajir, kabla ya kuchomoza alfajiri. Mtu huyo yuko wapi? Fa antasira lahu, mimi nikamnusuru. Wa akhudha bidhulamatihi, na nikaweza kumlipiza yule mtu aliyemdhulumu. Yuko wapi? Wallah, katika usiku wa Aljumaa sisi tumeufanya kwamba ndiyo usiku wa kulala. Sisi tumeufanya, bali kuna watu wengine falnaudhu billah, usiku Aljumaa, usiku wa Aljumaa ikishapita mchana wa Aljumaa umeingia usiku wa Jumamosi, wao wanaona kwamba ndiyo maandalizi ya weekend. Watu wanafanya ufuska, watu wanafanya maasia, watu wanafanya kila aina ya ufedhuli na ushenzi. Ndugu zanguni, siku ya Aljumaa siyo siku ndogo. Siku ya Aljumaa ni siku nzito inayohitajika sisi tuweze kufanya maandalizi kwa ajili ya siku hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, riwaya al-Imamu al-Baqir anasema, fala yazalu yunadi bihadha hatta yatlua al-fajr. Mwenyezi Mungu anaendelea kulingana namna hii mpaka alfajiri inachomoza. Ni kheri zilizokuwaje hizo? Ni kheri za vipi zinazopatikana katika siku hii ya Aljumaa? Ndugu zanguni, insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu sisi sote, mimi na wewe, Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe ni wenye kughafilika katika siku hii ya Aljumaa. Mwenyezi Mungu atujalie siku ya Aljumaa tusiifanye kwamba ni siku ya kufanya maasi, badala yake iwe ni siku ambayo tunadumisha ibada na tasbihi na salawat, kama tutakavyokuja kuona siku nyingine zinazofuata kuelezea ubora wa siku ya Aljumaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe ni miongoni mwa wale watu ambao mema yao yanazidishwa maradufu katika siku hii ya Aljumaa. Wa ila huna aktafi wa aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.